Mwambie Bwana jioni ya leo, mimi nina utu wa mwili.
Tell the Lord this evening, I have a carnal mind.
Bwana, chukua utu wa mwilini mwangu, unijalie kuenenda kwa roho.
Lord, take my carnality and enable me to be spiritual.
Siwezi mwenyewe.
I cannot by myself.
Yesu anakungoja umpatie kimwili chako akichukue.
Jesus is waiting for you to take to him your carnality.
Hachukui dhambi za mtu kwa nguvu.
He does not take anyone's sins by force.
Wanakwaya huwa anaimba haleluya.
The choir members usually sing. Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I beseech you to stand. You are a girl, but when you stay with others, you have a state they are surprised with you.
Umsichana, lakini katika wasichana wenzako una utu hata wanakushangaa. Ukaambiwa hili hapana, ukaambiwa mbona umefagia hapa bado ni pachafu,
When you are told no to this, when you are asked, why didn't you sweep here?
utakaa siku mbili kazi hiyo huifanyi tena,
You stay for 2 days, you will not do the work.
mpaka ufanye kubembelezwa. Ndugu, mbona uliacha kazi ya Bwana?
Until now you have to be soothed around. Why have you left God's work?
Mimi nikubembeleze?
Me to soothe you?
Sibembelezi mtu mimi.
I don't soothe anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu wewe, mbona umeacha kazi ya Bwana?
Brother, why have you left God's work? Okay.
Wajueje hakuitwa na Mungu?
How do you know? Maybe he was not called by God.
Pengine hata tumeokolewa na Mungu angaa tuwe salama.
Some were saved by God, at least we be safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Changote, mimi nikubembeleze?
Elder Changoti, I soothe you.
Hakuna.
No way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu mwenyewe atafute.
Is someone himself to seek? To seek?
Atafute. Atafute mwenyewe kuonyesha anataka.
To seek himself. To show he wants.
Wewe wataka utafutiwe, ufanye kubembeleza.
You want to be sought for. To be soothed.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu ni utafute wewe mwenyewe, utafute wokovu wako.
Salvation, you have to seek yourself. You have to seek it yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Ulituita yeye Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi, na ulisema Bwana utajitakasia watu wawe kanisa takatifu wenye juhudi katika mema. Mjalie kila mmoja hiyo juhudi ya kukutafuta wewe, maana wameona watu wako walio hapa walio nje wamejaa nia ya mwilini, utu wa kale, wanapiga nao makofi, wanakaa nao vitini vya kuokoka, na hivyo ndio maana washindwa kutia wema wako maishani mwao. Kila mmoja anayekujia usiku wa leo, chukua kimwili chake Bwana, umjalie kuenenda kwa roho, umjalie kuenenda kwa roho. Asante Baba kutimiza, asante Bwana Yesu kutenda, maana hatuwezi wenyewe. Yesu Kristo, damu yako uliimwaga kwa ajili ya kutuosha dhambi zetu, na ulisema njoni mliolemewa na mizigo nitawapumzisha. Kila anayekujia jioni ya leo, aliye hapa aliye nje, kile kimwili anakuletea Bwana mchukulie ukamponye, maana ulisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ni wewe Bwana ulisema hivyo, tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu, na hatuwezi wenyewe Bwana. Chukua kila kimwili cha yule ndugu na dada anayekuletea jioni ya leo, aliye hapa aliye nje. Kukaa nyumba nzuri sio kuokoka, kuwa na fedha sio kuokoka, kukaa kanisa kama hili letu tumeliweka gypsum ceiling, tumerembesha na tile sio kuokoka, lakini kuwa kiumbe kipya. Kila mmoja anayekujia jioni ya leo na kila kimwili alicho nacho, Bwana mchukulie. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, mwambie Bwana, naja kwako jioni ya leo, chukua kimwili changu, univike kiroho chako, niweze kuenda katika roho.
Brethren, loved by the Lord, tell the Lord, I come to you this evening. Take my carnality and put me your spirituality, that I may walk in the spirit.
Nimekuwa mwilini siku nyingi, wewe mwenyewe unajua.
I've been in the flesh for many days. You know yourself.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray unto God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Umeona ndugu yule, dada yule aliye hapa anaishi mwilini, lakini ameshikilia haki alizo nazo na heshima apewayo na wandugu na wadada, na ana kimwili, ni mhubiri, ni dada, ni ndugu, ameshikilia kuwa na nyumba nzuri na kazi nzuri, na ana kimwili ndani, ni dada, ni ndugu aliye hapa aliye nje, ni mtu wa hasira, ni mtu hapingwi na lake, ni mtu haulizi maoni ya mtu, ndio maana anachelewa amani na uzima. Ponya kila kimwili yule ndugu na dada anayekuletea jioni ya leo Baba.
Ulituitia tuwe watakatifu, na uwezo unao Bwana Yesu. Uwezo wako, damu yako Yesu ikasafishe watu wako Bwana. Damu yako Bwana Yesu inaosha dhambi yote. Takasa watu wako Bwana, ponya watu wako Bwana Yesu, okoa watu wako mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ponya kimwili ndani ya kila mmoja anayekujia Baba, asiwe humu kwa hasara na amejaa mwilini, asiwe mhubiri kwa hasara na amejaa kimwili. Mawazo yasiyo ya haki, misemo isiyo ya haki. Asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi Yesu Kristo, ndiwe utuponyaye Bwana. Chukua kimwili cha kila mmoja anayekuletea jioni ya leo na kila atakayekuletea hata baada ya hapa Bwana. Ni mawazo, ni mwenendo, ni misemo, ni fikira, takasa Bwana kwa jina lako tukufu. Maana Yesu ulitukuja tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu, na hatuwezi wenyewe Bwana. Kila kimwili, kila nia ya mwilini, ponya watu wako Baba. Utuvishe kiroho chako. Mjalie hilo ndugu na dada anende katika roho wako Baba. Roho wako Kristo Bwana Yesu atuongoze kutenda mapenzi yako. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Kila nia ya mwilini iponya watu wako walio hapa, walio nje Baba. Kila nia ya mwilini iponya watu wako Bwana, walio hapa, walio nje, kwa jina lako tukufu. Asante Baba, tukushukuru. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu kujitakasa bila wewe, lakini wewe ulisema njooni kwangu msumbukao, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kila nira isiyo ya Kristo Yesu ponya watu wako Baba. Kila nira iliyo ya shetani, uchungu, manunguniko, malaumu, mawazo yasiyo ya haki, ponya watu wako Baba. Nia zao, nguvu za laana ambazo zimewafanya waishi kimwili, ponya Bwana kwa jina lako takatifu. Ujifanyie watu watakatifu wenye kupendana, kuhesabiana bora. Asante Bwana kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu mpaka utafute.
Salvation, you have to seek it yourself.
Si kwamba huwezi kushughulikia ndugu, ni mnyonge utamhubiria, lakini ni yeye atake.
Not that you can not care for a brother, but he has to want himself.
Na tunaamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi katika Bwana Yesu alituitia utakaso, alituitia mema.
And we believe that God of the founder in Christ Jesus called us for sanctification. Called us for sanctification.
Amen. Na ninaamini ya kwamba hatutapotea.
And we believe that we will not perish.